Yes. Good afternoon. Good evening. Good afternoon, good evening, good evening, everyone. Where is Senior Dave? Where is Senior Dave? Where is Senior Dave? Senior Dave, while you are away, kuna mtu anaitwa Truth Watchdog amekutengeneza na AI vizuri, akakuvalisha nguo za wanamke. Amekuvalisha nguo za mwanamke, alafu anasema ati Wambua alikudamp. Yaani unatafuta tu mdomo ya mtu, unamtafuta tu na nguvu ili usikie response yake. Sasa kuna kitu hapa. There's something here. Why do you think Dave is not going online? Mambo imechemuka. Yaani ukienda huku Truth Watchdog anampiga vita huku. Ukienda huku Mapengo ako na yeye. Yule mama siku hizi amenyamaza. Umejua ni mama gani? Mimi sasa hizi sitaki kuita jina ya mtu. Amejijua mali yako. So the thing is, mimi nataka mambo ikuwe hivi, tukue wale wako na adabu, eh? Ukiona mtu amenyamaza, usikuwe unamtafuta. Because mimi najua Senior Dave ni mtu ambaye hawezi kuja kwanza kuita tu jina ya mtu bila sababu. Lazima mchokoze kwanza ndiye anakuita jina. Someone like anaitwa nani, Collins, sijui anaitwa Dante. You, wewe ndio ulichokoza Senior Dave. Baada ya alikuosha ukajulikana, ukakuja unaona hao matakataka wote wanago against Senior Dave. Wamejulikana kwa sababu ya Senior Dave. Tukianza na yule mapua kubwa TMK, amejulikana kwa sababu ya Senior Dave. Mapengo amejulikana kwa sababu ya Senior Dave. Sasa hivi wanago against Senior Dave. They were not on YouTube from the beginning. Truth Watchdog amejulikana kwa sababu ya Senior Dave. Yule mama amejulikana kwa sababu ya Senior Dave. Mimi eti nilikuwa kwa YouTube channel tangu zamani. Senior Dave sifana yapata kama niko na 1000 subscribers. Nikazidi kujulikana kwa Senior Dave nikapata subscribers. So you must appreciate that. So you people ndio mnaweka Dave anapotea online asikue, ama mumemwendea kwa mganga. Mumemwendea ili roho yake ichafuke asikuje online kufanya mambo zake. Hata mimi mlikuwa mnatamjaribu kufanya hivyo. That's why siku hizi nikijaribu kupost video nakuwa busy. Hiyo time ya kuenda kurecord inakuwa busy, napewa kazi, unaona ma client wamekuja, ma cases iko huku, mambo imekuwa mingi. Juu mnapigana na sisi. So unajua Stano is Senior Dave's friend. Na being someone showing you how to make money online, it doesn't mean he's there to steal your money. No. If you don't follow that procedure properly, ndio pesa yako itaenda na hautaibiwa, itaenda. We have so many apps ambayo zimekuja, watu wengi wana complain. Sometimes msiseme sijui hizo pesa zinatumiwa Stano, sijui Senior Dave ndio zinapotea. Watu wanapoteza pesa hapa nje. Wacha nikwambie. People are losing their money.
Watu wanapoteza madeni, mapesa mengi. Saa hii apps mingi imekuja hapa kwa sani. Saa hii wacha nikwambie, usiingizwe kwa group yoyote na rafiki yako. Usiingie kwa online business, usiingie, usijaribu, usidhubutu, usifanye. Take your money to the bank, keep them there for your future references. Don't give out your money for online business. I would like to advise you because most of people are complaining, and these companies, they're just companies that we know. Na mambo yao ikichukuliwa serious, hizo mabank account zote zinaweza fungwa zote zisifanye kazi, na watu wengi watakosa unga. I know. So this loan, we ukiona umetuma pesa yako na imeenda na rafiki yako maybe ametuma pesa yake na yeye akapata, usishikwe na tamaa. Na usishikwe na tamaa kwa sababu mtu anakwambia ati weka pesa yako hapa, baada ya one week itazaa. Itazaa itatoka wapi? Kwani nimeujiza? Hiyo pesa inazaa inatoka wapi? Hiyo ingine inakuja inatoka wapi? So these are just con men. People are conning people hapa. Mimi nasema hivi, if you send your money to someone called Senior Dave, ni mtu ambao umemjua. Umetuma pesa yako kwa Stano, ni mtu ambao umemjua. Wale walikuwa wanalia sijui pesa zao zilipotea, pesa zenu ziko. Stano si ni mtu ambao umemjua. Lakini if someone telling you, you join the business, mwenye anakuingiza kwa business rafiki yako, yeye pia maybe unapata aliingia hapo, maybe alipata ama aliibiwa pia, anataka we pia uibiwe. So avoid online business, avoid online groups. Hizo manamba zenu mnaweka kwa magroups, hapo ndio mtu ataenda akachukua namba yako, atahack namba yako, na kama umeregister na bank account yoyote hiyo bank, kila kitu itaenda kwa namba yako, itaenda, utapata kila kitu imesafishwa. So what I would like to advise you, avoid online businesses. Avoid. Don't dare doing online businesses. Watu wengi wamelia. Watu wanasema ati forex ni wrong, ni something which is not there. Forex iko na watu are making money. If kama uko na akili, if you don't have brain, there's no money you'll make. Utaona tu unaibiwa. Though I'm not a fan of those things because unajua wale pia wanaingia kwa hizo ma businesses ni wale wako na tamaa, yani utoshelezi na ile unapata, unataka tu upate mingi. Unapata mnalialia hapa online, unalia unaibiwa na nani? Na wewe ndio umetuma pesa yako. So mimi, my advice, my clear advice, avoid online businesses. Siku zingine ninaona hapa kwa TikTok, sijui chat na mzungu ujenge nyumba. Nyumba hiyo una chat na who is this mzungu? Color peke yake ni tofauti. Sasa unaona ako na pesa zaidi kukuliko. Color tu, mzungu ni color tu. Sasa hiyo color unaona kama huyu mzungu ako na pesa, siwe kutengeneza pesa yako ujenge nyumba zako. Kwani kila mtu lazima chat na mzungu ndiye ajenge nyumba? Avoid online business. Shame.